Karibu katika Mr. Lab TV. Leo hii katika Mr. Lab TV tunaenda kuzungumzia kuhusu damu na magrupu ya damu. Ukizungumzia damu, damu ni kimiminika chenye rangi nyekundu ambacho kiko katika miili yetu. Ni kimiminika unganishi ambacho kinaunganisha system moja ya mwili na system nyingine, au ogani moja na nyingine, au tishu moja na nyingine vile vile. Na hii damu ipo ndani ya mishipa, inazunguka katika mwili, sehemu mbalimbali za mwili kupitia mishipa ya damu ambayo kwa kitaalamu tunaita cardiovascular system. Ina include moyo pamoja na mishipa ya damu. Na hii damu kama nilivyosema ni kimiminika, lakini katika hichi kimiminika kimeundwa na vitu viwili, aina mbili au two components ambayo ni cellular portion na fluid portion. Nikisema cellular portion ni portion ambayo imeundwa na cell. Cell kama vile red blood cells ambayo ni chembe nyekundu za damu kwa ajili ya kusafirisha oxygen kwenda sehemu mbalimbali za mwili, lakini pia kuna white blood cells ambazo ni chembe nyeupe za damu kwa ajili ya ulinzi wa mwili. Lakini pia kuna platelets ambazo ni chembe sahani, zenyewe kazi yake ni kuzuia damu isipotee wakati unapokuwa umepata injury. Kwa hiyo inasababisha kutengeneza au kugandisha damu, tunaweza tukasema hivyo. So kumbe sasa tumejua kumbe damu ni muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Ukiachana na hivyo viambata vya ulinzi, kugandisha damu pamoja na transportation ya oxygen, lakini pia ina transport vitu vingine vingi kama vile electrolyte, kama vile hormone, antibodies, molecules za ulinzi pia zinasafirishwa kwenda sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hiyo kumbe damu inafanya kazi kubwa. Sasa je, damu yako wewe kwa nini inatofautiana na mtu mwingine? Je, mwingine ukimwambia mtu ana damu group A na mwenye damu group zinatofautianaje? Umeona ni kwamba mtu anapokuambia wewe unatofautiana na group lingine la damu na mtu mwingine group la damu kwa sababu ya uwepo wa molecules aina ya protein na polysaccharides. Naposema polysaccharides, hizi ni aina fulani ya sukari, unique type of polysaccharides ambazo tunaita antigen, lakini pia protein ambazo ni antibodies. So, hizo nazo zinapatikana katika damu. Hizo ndizo combination ya hivyo vitu viwili ndio vinaleta aina fulani ya group ambalo unalo wewe. Kwa kuna unique combination ya hizo molecules kwa mtu mwenye group A ni tofauti na mtu mwenye group B. Unaona? Je, hizo molecules zinapatikana wapi? Kwa mfano ukizungumzia antigen ambazo ni molecule ambazo zina nature au zina asili ya sugar, sukari, hizi zinapatikana kwenye uso wa chembe nyekundu za damu, lakini pia hizi zingine ambazo zipo katika mfumo wa protein ambazo tunaita antibodies, hizi zinapatikana ndani ya plasma. Yaani plasma, tukizungumzia plasma ni ile sehemu ya kimiminika katika damu. Unaona, tunaita plasma fluid portion. Sasa je, hizi antigen na antibodies tunazipata wapi? Je, tunazikuta katika maisha yetu ya kila siku zinakuja, au tunazaliwa nazo, au ni ugonjwa unapata baada ya muda fulani ukipona unakuwa na group fulani? Hapana, ipo hivi. Kimsingi hizi antigen na antibodies tunarisishwa kutoka kwa wazazi wetu, yani kutoka kwenye generation moja kwenda kwenye generation nyingine, yani kizazi kimoja kwenda kingine. Na tunarisishwaje? Maanake tunarisi kutoka pande zote mbili, kwa baba na mama. Ukiangalia kwa mfano mtu mwenye aina ya damu kundi A, maana yake katika kulisi amelisi jini vinasaba vya A kutoka kwa mama pamoja na vinasaba vya A kutoka kwa baba. Kwa huo ni mfano tu, means kwamba hii kitu tunarisishana kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Je, hii haya magrupu yalianzishwa lini? Tangu lini? Kipindi cha nyuma kulikuwa kuna shida mbalimbali ambazo zinatokea ambazo zinahitaji mtu kupewa damu. Hivyo pasipo Kwa kipindi hicho hatukugundua, tulikuwa hatujagundua magrupu. Kwa hiyo wanasayansi wakafanya tafiti za kutosha, ndipo wakaja kugundua magrupu ya damu miaka ya 1900. Na huwezi kuzungumzia ugunduzi wa damu miaka hiyo ya 1900 bila kuwazungumzia wanasayansi kama vile Karl Landsteiner ambaye yeye aligundua grupu A, B na O mwaka 1900. Lakini pia baada ya hapo kuna wagunduzi wawili ambao ni Stahl na Castro ambao wenyewe walishirikiana kwa pamoja wakaja wakagundua grupu A, B. Kwa hiyo katika ugunduzi, kumbe ugunduzi tunagundua kwamba ugunduzi wa magrupu ya damu ulikuwepo, ulivumbuliwa miaka ya 1900. Nyuma ya hapo magrupu ya damu hayakuwepo, hayakuwa yamefanyiwa utafiti. Hivyo basi sasa tunaenda sasa katika kipengele cha tumesema kwamba hizi antibody antigen tunalisi kutoka kwa wazazi. Tunalisi vipi? Ikumbuke kwamba tumesema kwamba hizi tunalisi kwa kupitia vinasaba ambazo kwa kitaalamu tunaita genes. Hizi genes zinategemeana zimecombine kwa namna gani? Kwamba kwa kawaida tuna gene za aina